Shughuli yetu ya siku ya leo, kama nilivyotangazia awali, taanza kukagua mabanda machache, tukianza na mamlaka ya usimamizi wa bima, mamlaka ya udhibiti usafirishaji ardhini LATRA, mamlaka ya ujenzi na utalii, afya kwa maana hospitali yetu ya Mount Meru hapa jijini Arusha. Baada ya hapo ataenda kwenye banda la ujenzi NMB, polisi, na baadaye atakutana na viongozi wa TABOA pale tayari kuelekea jukwaa kuu. Naona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anasogea taratibu. Naomba sasa wananchi tutulie, mtakuwa mnapata maelezo kutoka kwa mabanda haya kwa wale waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Tunaanza na banda la mamlaka ya usimamizi wa bima.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Sisi kama mamlaka, kazi yetu ni kusimamia shughuli za bima nchini. Tunasajili makampuni ya bima, madalali, mawakala, wakadiriaji hasara. Tunatoa elimu ya bima, tunaelimisha wananchi kuweza kupata bima kwa ajili ya kulinda mali zao, maisha yao na afya zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mamlaka tunashirikiana na wadau mbalimbali wa bima, wengine tunao hapa katika banda letu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma mbalimbali za bima. Pamoja na hayo, tuko katika banda hili kwa siku ya leo tukishirikiana na jeshi la polisi katika wiki ya usalama barabarani. Wadau mbalimbali tumejitahidi, tumechangia pikipiki 26 kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa pale wanapokuwa barabarani. Tumechangia kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaonyesha mchango wetu kwa jeshi la polisi kama wadau wetu katika hili. Wadau tulioshirikiana nao ambao vilevile wamesaidia kutoa hizo pikipiki ni pamoja na TANRI, NIC, ZIC, Mo Assurance, MGen na wengine hali kadhalika. Kwa hayo machache, nashukuru sana mgeni rasmi, karibu sana katika banda letu. Nashukuru sana.
Rais, karibu katika banda la Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, ambapo tumewakilishwa na taasisi ya LATRA na NIT ambao wanahusika na mambo ya usalama barabarani. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, LATRA ilianzishwa kwa sheria ya mwaka 2019 ili kuweza kudhibiti usafiri wa ardhini, ambapo inadhibiti usafiri wa barabara, usafiri wa reli na usafiri wa waya kebo. Kwa usafiri wa barabara ambapo ndio hasa inahusika na maadhimisho haya ya leo, LATRA wameweza kutengeneza mfumo wa kusimamia mwenendo wa magari barabarani pamoja na treni. Mpaka mfumo huo ulianza mwaka 2017 na mfumo huo uko unakuwa ni real time, uko mubashara, kwamba pale ambapo gari linafungwa inakuwa linaweza kuonekana, kudhibitiwa kwenye control center ya LATRA kwenyewe, lakini pia kwa mmiliki wa gari anaweza kufuatilia kupitia kompyuta yake au simu, na kwenye vituo kama kwa TAZARA kule TAZARA wenyewe control center wanakuwa nayo pamoja na TRC.